Furaha isiyo kifani kushiriki nanyi katika uzinduzi rasmi wa kile ambacho mtanikubalia nikiite zahanati ya uvumbuzi wa vipaji. Na kama ilivyoelezwa hapo awali, si zahanati ya kawaida. Ni zahanati ambayo imeundwa hususan kwa kutuwezesha kuibua vipaji ambavyo vimejibanza. Na tunafanya hivyo kwa minajili ya kuhakikisha kwamba sisi katika bara la Afrika ambao tungali tumejinasa katika ukale wa mambo, wakati ni sasa tuwe na mitazamo tofauti. Mwasisi wa taifa lenu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika miaka ya 60 akiulizwa, je, siri ya maendeleo ni nini? Alisema vitu viwili. Akasema kwanza, siri ya maendeleo ni watu, ardhi na siasa safi. Na hakukoma hapo. Akaendelea kusema Mwalimu Nyerere, siri ya maendeleo ni vijana wenye malezi bora, siha njema na bongo kali. Na vitu hivyo vinastahili tuvipe kipaumbele, hasa wakati huu ambapo tuna ari kama Waafrika wa kupiga hatua ambazo hatujazipiga. Tayari amezungumza kwa kirefu Profesa Obora, akawaeleza ya kwamba wakati ni sasa wa kuhakikisha kwamba tunatumia vipaji mamboleo kuhakikisha vijana hawa na vijavyo hatumii mbinu na njia mgando, kwa kuwa sasa tunashindana na watu wengi tu. Hatushindani katika jumuiya ya Afrika Mashariki au hatushindani katika bara la Afrika. Tunashindana na wazungu, tunashindana na Wachina, tunashindana na Wakorea na tunashindana na wengine, na jukumu ni kuhakikisha kwamba vijana hawa tumetambua talanta zao na kuhakikisha kwamba talanta hizo zimerutubishwa. Kutambua talanta si kazi ngumu, lakini kuzirutubisha katika mazingira wezeshi ndilo jambo ambalo lazima tukiangazie na kuipa kipaumbele. Hii leo mengi yamesemwa. Amesema Profesa Obora ya kwamba zahanati iliyozinduliwa leo imefungua milango yake kwa kila mzazi katika jiji hili la Dar es Salaam na taifa hili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulipa ada ambayo ni nafuu na kujitokeza ili talanta yake, kama tunavyosema Kenya, au kipaji chake kitambulike na kirutubishwe na kitumiwe kwa maslahi ya yule ambaye ana kipaji hicho na familia yake na nchi Tanzania na Afrika nzima. Wale ambao wanawakilisha serikali, mna jukumu la kuhakikisha kwamba sera inaundwa hususan kwa kuhakikisha kwamba vitu hivi vipya vimeendelezwa. Katika bara la Afrika tuna hulka ya kukwaza vitu vizuri. Tuna hulka ya kutafuna tafuna maneno, hulka ya kugugumiza wakati ambapo tunastahili kufanikisha maendeleo mazuri. Ombi langu ni kuhakikisha kwamba jambo hili limefikishwa kwa wale ambao wana jukumu na mamlaka, sera na mamlaka zimeundwa ili kuhakikisha vitu wala vikwazo. Jambo na hoja moja ni kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa wameelezwa wazi na kina ni vifanya, tuhakikisha kwamba mazingira imeundwa kuwawezesha kufanya vitu hivyo kwa maslahi yao wenyewe kama nilivyosema na nasisitiza, na kwa maslahi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo lingine ni kuhakikisha kwamba jambo hili limetangazwa kwa wengi. Kwa hivyo tukitoka hapa tuwe ni wenye kusambaza ujumbe huu mzuri ya kwamba shule ya au shule imechaguliwa kama kitovu anzilishi ya kuhakikisha kwamba njia hii mpya na teknolojia hii wezeshi itatumika kwa njia muafaka kuhakikisha ya kwamba vijana wa Kitanzania wa kike na kiume na wazee ambao labda mao pia wana lengo la kutambua vipaji vyao watawezeshwa ili mafanikio yao yasikwazwe, bali yapewe rutuba na kasi mpya na ari mpya na rai mpya.
Hiki chombo jamani, nilikisikia kutoka kwa Joseph kutoka kaunti ya Meru kwamba kuna kitu kama hiki. Sasa akasema sisi kwetu huku Kenya kipo na kimewekwa kwenye kaunti nyingi. Mimi nikapatwa na wivu, kwa nini na sisi Tanzania tusiwe nacho? Nikamuomba amuombe Profesa Obora aongee naye atusaidie hicho chombo. Ilikuwa ni shida kukipata, lakini kwa hisani yake alijitahidi kuongea na federation yao mpaka tukawa allocated sisi kupewa hicho chombo. Mimi kwa upeo wangu nilikuwa naomba hiki chombo sio cha biashara. Nimekililia na kukipata ili Watanzania wote wafaidi, sio wana Alpha tu. Kila mahali nikipata kitu kizuri nakumbuka Watanzania. Hata wakati nimeanzisha ile aviation ilikuwa inanigia hapo kwa sababu kila wakati mimi nikisafiri nchi za nje nakuta wanaotuongoza kuna watu weusi, lakini ukimkaribia karibu ukimuuliza unatoka wapi, anasema natoka Kenya, natoka Uganda, hakuna Mtanzania. Sasa sisi kwa nini? Ndio nikajitahidi kwamba hawa wenzetu wanapata wapi hii knowledge. Ndio nikapata, tukafanikiwa, tukaweza kuanzisha hiyo aviation. Na namshukuru Mungu, vijana wetu kama sasa hivi tuna vijana 14 ambao tayari wameshaanza ile stage 1 ya piloting. Na wengine wanajiunga. Nikasikia tena kuna kitu kingine kizuri ambacho ni coding, computer software na roboting. Hiki nacho ni kitu kizuri kwa sababu dunia hii ya leo inakwenda kwa mambo ya technology. Nayo pia nikaifukuzia, nikaitafuta huko huko nikaipata. Na yenyewe tumeianzisha Januari hii. Haya yote ni ili Watanzania wote tufaidi. Sio, yani sichukulii kama ni biashara, hapana. Watu wakaja kusoma hapa sawa, wengine wakaja part time sawa, ili mradi tu kila mtu apate aweze kujikomboa. Kwa hii ya technology nafikiri hii ni nzuri zaidi kwa sababu tuna watu wengi, Watanzania wengi wako tu, wazazi wanapoteza hela. Unamwangalia tu mtoto akicheza cheza tu vidudu na sasa huyu huenda akawa fulani. Anakwenda kwenda huko anaishia mchangani, shule hasomi, hapati chochote. Lakini labda kwa hii mashine Kama tutafanikiwa angalau kudetect wachache, wengi, wangapi, tunaweza mtu akaweza kumsaidia yule mtoto akafikia hicho kipaji chake alichopewa na Mwenyezi Mungu. Sababu kama profesa alivyosema hapa, Profesa ameeleza vizuri sana kwamba kila mtu ana kipaji chake. Hakuna mtu ambaye ana zero. Kila mtu anako kajitu kake. Sasa kale kajitu kake kichwani hakajaendelezwa. Sasa tukiweza kuwaendeleza hawa watoto ni wa taifa la kesho. Sisi tuishazeeka. Hawa taifa la kesho wanaweza baadaye wakatupeleka mbali. Na sisi Tanzania ikajulikana kila mahali.